Subscribe Mwananchi Digital.
Wananchi wa kata ya Mbanja mkoani Lindi, eneo ambalo mradi mkubwa wa kufua gesi unatarajiwa kujengwa, wameeleza malalamiko yao dhidi ya Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kwa madai kwamba fedha walizolipwa na shirika hilo kama fidia ya kuondolewa kwenye makazi yao ili kupisha utekelezaji wa mradi huo ni ndogo mno ukilinganisha na matarajio wakati wa tathmini ya ardhi na mali zao ilipofanyika mwaka 2014.
Kutokana na jinsi tunavyojua mfumo huu wa gesi unavyokwenda na watu tumeshawatoa wengi sana katika sehemu mbalimbali, yani mtu ananufaika anasahau alipotoka, akitoka hapa kwa jinsi tunavyolipa vizuri na tumwekea mazingira ya makazi mazuri, lakini hatimaye yake sasa hivi ilivyokuja katika mizunguko ya kulipa sasa ilipo wenyewe huu malipo yote siyo matarajio ya wananchi walivyokategemea. Waliohamishwa hawawezi kujenga kwa kipato walichokipata. Walionyang'anywa mashamba sidhani kama wanaweza kwenda kubuni shamba wakati hela ile ipo akapata kama nusu mmea, wanasema nini, asilimia ile asilimia 50, 75, 100, haifikii kupata asilimia 25 kabla hana senti hata moja mfukoni.
Kuhusu swala la gesi tulivyoambiwa au tulifanya dodoso na malipo yalivyotokea, ilikuwa vitu hivi tofauti, kwa sababu walipokuja kutuambia atatulipa majumba, watatupa na mashamba yetu mpaka na ardhi, lakini mwisho wa siku ya malipo au siku ya kufanya valuation tuliambiwa hapa palipo ya ardhi ulikuwa mnazi wako kwa sababu shamba la kampuni. Lakini kwa mimi mpaka nazaliwa hapa nafika makamo haya sikuambiwa kama hapa pa kampuni, lakini nimeambiwa hapa pa kampuni, sikulipwa ardhi, nimelipwa minazi yangu naondoka zangu kama iko 10, 15 na bei mimi sikuinishwa katika malipo yangu. Nimeambiwa tu bwana, kiasi chako wewe shilingi 850. Sijui mkorosho bei gani, sijui stakafeli bei gani, na je alifanya thamini ile katika hesabu yangu ya mikorosho au katika hesabu yangu ya mistakafeli iko sahihi? Siku vitu hivyo sikuviona, bali nimeambiwa tu kwamba wewe hela yako thamani yake 890 au 20,000 au 30,000. Lakini wakati huo huo sehemu ambayo nilikuwa nimepata bahati ya kulipo ardhi, sikuambiwa ardhi yako wewe iko kiasi gani.
Pia wananchi hao wametoa malalamiko dhidi ya manispaa ya Lindi na TPDC kwa kitendo cha kuchelewesha malipo ya fidia zao, pia kushindwa kulipa baadhi ya wananchi wa kata hiyo kutoka kijiji cha Likong'oko na Mto Mkavu ambao maeneo yao yalifanyiwa tathmini tangu mwaka 2014, lakini hawajalipwa fidia zao kwa kile walichoelezwa kwamba maeneo yao hayatotumika tena kwa ajili ya mradi huo mkubwa wa gesi.
Kweli hii tathmini toka walikuja jamaa pale mwaka huu wa sita. Mwaka huu wa ngapi? Wa sita. Umenielewa? Ehe. Miaka 6 baba ni miaka mingi kweli, kusema kweli. Ulipoachia na unapokuja utakuta mazingira yamefanyaje? Yameharibika. Na walisema kwamba muda huo huo mtalipwa, hata miezi 6 haifiki au miaka 3 haifiki, mtalipwa wao moja kwa moja. Na kila kitu walikikuta nyumbani mwangu. Umeelewa baba eh? Na sasa hivi ukienda kwa hakiki utakuta nyumba ipo vile vile, isipokuwa tu wao walikuta nyumba ya makuti. Umesikia? Mpaka baada ya hapo kuti likabomoka likatuangukia. Hivi wewe unanyeshewa sehemu ya kuweka moto ukapika chakula na watoto, utaweka wapi? Mimi nikamwambia mume wangu, wao walituambia baada ya miezi 6 watakuja, au labda kwa kifupi labda miaka 3 tutakuja. Sasa hivi imefikia kwenye tunaendelea mpaka mwaka huu wa 6.
Japokuwa TPDC na manispaa ya Lindi wameeleza kwamba zoezi la tathmini ya ardhi na mali na ulipaji fidia kuepisha mradi huo wa gesi ulifanyika kwa usahihi, ikiwamo utoaji elimu kwa umma kuhusu mradi huo na malipo na haki za binadamu. Baadhi ya wananchi wameshutumu kwamba hawakutoa elimu ya kutosha kuhusu mradi huo.
Mwananchi Digital ina taarifa kwamba malipo yalifanyika mwezi Mei kama fidia kwa wananchi wa eneo la mradi. Hajahusisha malipo ya ardhi isipokuwa mali tu zilizokuwepo wakati tathmini inafanyika mwaka 2014. Mali hizo ni kama nyumba za kuishi, mifugo, mazao ya chakula na biashara, ufuta, mikorosho, minazi na kadhalika. Hii ni kutokana na ukweli kwamba eneo ambalo wananchi hao walikuwa wanaishi ilikuwa ni eneo la shamba la mkonge lililotumika na serikali, hivyo basi wananchi hawana hati ya umiliki wa eneo hilo.
Naitwa Abdurahmani Shaaban Jadu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mto Mkavu. Mtaa huu upo kata ya Mbanja, manispaa ya Lindi mjini. Ni eneo linalotarajiwa kujengwa mtambo huu wa kuchakata gesi LNG. Kijumla tulianza uthamini mwaka 2014, nadhani baada ya kupita miaka 5, mwaka huu 2020 kwa mwezi huu wa 5 ndipo waliofidiwa baadhi yake wamepata stahiki zao. Kwa kweli mchakato wa fidia ulikwenda vizuri kama vile tulivyotarajia. Kwanza ilitoka elimu ya kuhusu mikataba pamoja na mambo ya uthamini yenyewe kijumla tu, na mambo kwa kweli yalikuwa wazi kabisa kwamba wakati unasaini ule mkataba ilikuwa unaelekezwa kiasi chako cha msingi hiki, riba yako hii, na riba tulielekezwa kwamba itakuwa ya miaka 5, lakini itakuwa imetoka ya miaka 3, bado ya miaka 2 bado tutaendelea tunasubiri, na tumeahidiwa mwanzo mwisho nani mwaka wa fedha huu unaokuja tutalipwa hiyo riba ya miaka 2. Matarajio yetu kama vile nilivyozungumza awali kwamba hakukuwa na mabadiliko sana, ina maana kwamba kile kilichopatikana ndio tulichokitegemea, na kwa wale wafidiwa nadhani sijapata malalamiko kwamba labda hivi mtu labda amepunjwa na nini, na hata kama likawa limetokea, lakini kumeandaliwa utaratibu mzuri sana wa mtu kufuatilia malalamiko yake. Wameelekezwa jinsi ya kufuatilia malalamiko, na kama mtu atakuwa kama akuona kwamba haki imetendeka. Niseme tu kwamba nishukuru TPDC kwa utaratibu ambao wameuandaa, kwa sababu huduma zote zilikuwa jirani. Kama mtu alihitaji msaada wa kisheria, basi mwanasheria alikuwepo, watu wa benki walikuwepo hapa. Ina maana wamezingatia kwamba mradi huu unawagusa watu wengi wenye jinsia tofauti tofauti na uelewa tofauti tofauti, na watu wa maendeleo ya jamii walikuwepo hapa na walikuwa wanatoa huduma. Kwa kweli niseme kwamba mambo yalikwenda vizuri kama vile tulivyotarajia, hakuwepo na usumbufu mkubwa sana, isipokuwa tu baadhi ya watu ambao labda wale wenyewe waliosimama kwenye uthamini wamefariki, wao ndio katika harakati za sasa hivi za kufuatilia mirathi, na pindi watakapokamilika wameahidi watu wa TPDC watakuja kuwalipa.
Faida zingine ambazo baadhi ya wananchi walioondolewa eneo la mradi wamenufaika ni pamoja na kupatiwa viwanja vilivyopimwa kwa ajili ya kuanzisha makazi mapya na kuuziwa mashamba kwa ajili ya shughuli za kilimo. Mwezi Mei mwaka jana, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alithibitisha kwamba utekelezaji wa mradi huo utaanza rasmi mwaka 2020 na kumalizika mwaka 2028.
Akifafanua kuhusu mchakato ulivyofanyika wa malipo ya fidia kwa wananchi wa eneo la mradi, Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Dr. James Mataragio amesema shirika hilo kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali zilifuata taratibu zote za kisheria katika kufanikisha zoezi hilo.
You cannot please everybody, kila mtu atalalamika, na unapokuja kwenye ukweli uhalisia ndio ambao serikali inasema kwamba hiki kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa hiyo mimi nimetoa statement, basi ina maana kwamba ni TPDC imetoa statement. Sio lazima mimi niongee. Nikitoa statement inatosha, inaandikwa. Yeah. So wao wanasema hivyo. Kama mimi nimelipa watu kaa zaidi ya wiki 2 na tumespend so much, mtu mwingine anasema hajatoa elimu. Obviously nasema no. Unaweza ukakaa hata miezi 3, bado kuna mtu atakuja atasema elimu haijatolewa ya kutosha. Ina depend unaongea na nani na anataka accomplish nini. Umenielewa eh? Yeah. Lakini nafikiri this was very efficient Exercise ambayo tumeifanya kwa kushirikisha uongozi wa mkoa, tumeshirikisha halmashauri na tumeifanya kwa pamoja, na tumekwenda ku exit. Mkuu wa mkoa alikuwepo, tukawaita watu wakapewa nafasi ya kuongea, kulikuwa hakuna issue yoyote, na tumelipa wote ambao walikuwa wako kwenye list yetu. Sasa haya mengine tumeshayatolea statement.
Subscribe Mwananchi Digital.